Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, uhakika wa chakula Sudani Kusini bado ni mtihani. Asilimia 54 ya watu hawajui mlo ujao unatoka wapi. Nchi zinazoendelea zikibadili mwelekeo zitaacha kutegemea bidhaa kutoka nje, lasema shirika la UNCTAD. Na mashinani leo utasikia baadhi ya changamoto zinazowakabili vijana nchini Tanzania. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika. Jina langu ni Flora Nducha na leo ni Jumatano ya Septemba 11 mwaka 2019. Karibu tuwe sote katika uchambuzi wa kina wa taarifa zetu mbalimbali. Na tuanzie barani Afrika. Zaidi ya nusu ya watu wote nchini Sudani Kusini hawana uhakika wa chakula licha ya juhudi na hatua kubwa zilizopigwa, yamesema mashirika ya Umoja wa Mataifa, lile la kuhudumia watoto UNICEF, la mpango wa chakula duniani WFP na la chakula na kilimo FAO. Tupate maelezo kamili kutoka kwa John Kibego.
Kwa mujibu wa ripoti ya leo ya hali ya uhakika wa chakula na mgawanyo wake IPC, licha ya kuimarika kwa hali ya chakula tangu Juni mwaka 2019, bado zaidi ya nusu ya watu nchini humo ambao ni milioni 6.35 hawajui mlo wao utakaofuata utatoka wapi. Taarifa hiyo ya IPC iliyotolewa kwa pamoja na serikali ya Sudani Kusini imeonya kwamba asilimia 55 ya watu wa taifa hilo changa kabisa barani Afrika hawana uhakika wa chakula na wanahaha kutimiza mahitaji ya mlo ya kila siku. Ripoti inakadiria kwamba watu 10,000 wako katika hali mbaya zaidi ya daraja la 5 na wanakabiliwa na ukosefu mkubwa wa chakula, huku wengine milioni 1.7 wako katika hali ya dharura ya daraja la 4 na wengine milioni 4.6 wako katika kiwango cha mgogoro wa chakula daraja la 3. Eneo lililoathirika zaidi kwa mujibu wa UNICEF, FAO na WFP ni jimbo la Greater Nile, likifuatiwa na jimbo la Bahr el Ghazal na majimbo yaliyo katika zama ya Yirol Mashariki ambalo linahitaji msaada wa haraka wa kibinadamu ili kuokoa maisha. Ingawa hali ya upatikanaji wa chakula bado ni mbaya, IPC inasema kumekuwa na mabadiliko kidogo ya kuboresha hali yaliyotokana na hatua kubwa ya kufufua makubaliano ya amani yaliyotiwa saini Septemba 2018. Kupungua kwa vita kumewahamasisha wakulima wengi kurejea nyumbani, pia kumeongeza fursa za maisha na kuimarisha masoko. Utulivu wa kisiasa pia umeruhusu ufikishaji wa misaada ya kibinadamu kwa watu waliokuwa katika uhitaji mkubwa. Ripoti ya IPC inasema kukiwa na utulivu wa kisiasa na amani endelevu, basi Sudani Kusini itaweza kuondokana haraka na mgogoro wa vita na kuinua kiwango cha uzalishaji wa chakula. Na hilo linaonyesha kwamba kufufuliwa kwa mwafaka wa amani kumeanza kuzaa matunda na utekelezaji wa mkataba huo ni muhimu sana kwa mustakabali wa taifa hilo. Pia imeeleza kuwa utapiamlo uliokithiri umesalia kuwa changamoto kubwa hasa kwa watoto wa umri wa chini ya miaka 5.
Sasa tumulike mabadiliko katika uzalishaji wa bidhaa mbalimbali, ambapo yameelezwa njia bora ya kukabiliana na changamoto zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi kwenye nchi zinazoendelea, kwa mujibu wa ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la biashara na maendeleo la Umoja wa Mataifa UNCTAD. Jason Nyakundi amefuatilia taarifa hiyo, haya hapa maelezo yake.
Mabadiliko hayo yanahusu uzalishaji wa bidhaa mpya na pia sekta zingine ili kupunguza utegemezi wa bidhaa moja. Janga la mazingira limekuwa hatari kubwa kwa nchi zinazotegemea bidhaa moja na itasababisha kuporomoka kwa baadhi ya chumi ikiwa hatua hazitachukuliwa sasa, alisema katibu mkuu wa UNCTAD Mukhisa Kituyi. Kutokana na kuwa nchi zinazotegemea bidhaa huchangia kwa kiwango kikubwa katika mabadiliko ya tabia nchi, hali hiyo huziweka katika hatari kubwa, na kuongeza kwamba
The problem and dilemma of commodity-dependent countries has been with us for some time.
Changamoto za nchi zinazotegemea bidhaa zimekuwa nasi kwa muda mrefu.
In our discussions over the past decade, we saw that the first decade of this century,
Katika majadiliano kwa mwongo mmoja, tumeshuhudia kwamba katika mwongo uliopita wa karne hii kulikuwa na mlipuko wa bidhaa, na ambapo ungetarajia kwamba serikali zingewekeza katika miundombinu, katika kuimarisha stadi za watu na kusambaza vitega uchumi.
there was a major boom in commodities, the development of human skills and diversifying their economies. We just saw an increase in prestige projects and conspicuous consumption.
Tulichoshuhudia tu ni ongezeko la miradi ya hadhi na matumizi ya juu, na wakati mnyororo ulilipuka, tumeshuhudia ongezeko la deni la nchi na kusambaratika kwa miundombinu iliyokuwa imeasisiwa wakati wa mlipuko na kutopanua wigo wa uwekezaji katika chumi nyingi.
And when the cycle burst, we have seen an acute rise in debt, indebtedness, the collapse of many of the infrastructure projects that were initiated during the days of the boom, and limited diversification in most economies.
pia amesema nchi hizo ziko kwenye hatari kwa kuwa hutegemea sana katika sekta ambazo huathiriwa na majanga ya kimazingira, nchi ndogo za visiwani zikiwa ndizo huathirika zaidi. Kupanda kwa joto la bahari huwa hatari kubwa kwa nchi za visiwa ambazo uchumi wao hutegemea sekta ya uvuvi, kama vile nchi ya Kiribati kwa asilimia 88 kati ya mwaka 2013 na 2017, Maldives asilimia 79 na visiwa vya Micronesia kwa asilimia 75. Athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa uzalishaji wa mimea na samaki ni mkubwa katika sehemu za nyanda za chini ambapo nyingi ya nchi hizo zipo. Pia zilizo kwenye hatari ni nchi zinazotegemea mafuta na gesi kama vile Brunei, DaresSalaam, Kuwait na Qatar, zilizo na uzalishaji mkubwa zaidi wa viwango vya juu vya gesi chafu. Ripoti hiyo inasema kwamba nchi hizo zinastahili kuachana na utegemezi wa bidhaa moja. Pia ni lazima zichukue hatua na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi zinazochukuliwa na nchi zingine ambazo zinatarajiwa kupunguza mahitaji ya bidhaa muhimu ambazo nchi hizo hutegemea.
Na punde tutaelekea mashinani ambapo hii leo tutakuwa nchini Tanzania. Utasikia baadhi ya vijana waliohojiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF wakielezea changamoto zinazowakabili.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Na unafuatilia habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia kupitia televisheni mbalimbali wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, utapata taarifa mbalimbali na utasikiliza makala. Basi mimi ni Flora Nducha na tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali. Maelfu ya watu hupoteza maisha kila mwaka kutokana na kutopata tahadhari ya mapema ya majanga yanayotokana na hali ya hewa kama vile vimbunga, mafuriko na hata matetemeko ya ardhi. Na ili kuokoa maisha basi, shirika la Umoja wa Mataifa la utabiri wa hali ya hewa duniani WMO sasa limeamua kuchukua hatua likishirikisha nchi mbalimbali kuhakikisha tahadhari inachukuliwa mapema. Grace Kaneiya anatupasha.
Katika ziwa Victoria, Afrika Mashariki, shirika hilo la WMO limezindua mradi ujulikanao kama Highway, mradi ambao ni mfumo wa kisasa wa hali ya juu wa kutoa tahadhari kwa lengo la kuokoa maisha hasa ya wavuvi na wasafiri wanaotumia ziwa hilo. Selemani Salim Said ni mvuvi wa ziwa Victoria kutoka eneo la Kayenze, Mwanza nchini Tanzania.
Mimi kumbukumbu yangu katika kuona waliokufa maji ni mwaka 2013 nikiwa Bukoba. Tukiwa tunatoka ziwani tulikutana na upepo mkali sana. Upepo mkali huo tukakuta wenzetu wamezama, tukaokoa wawili, lakini wawili wakawa wameenda na maji. Hiyo ndio kumbukumbu yangu.
Kwa bahati mbaya, kila mwaka maelfu ya wavuvi hupoteza maisha kutokana na kutokuwa na mfumo wa kutoa tahadhari ya hali ya hewa ziwa Victoria, ambalo ni ziwa kubwa kabisa la uvuvi duniani linalozalisha mamilioni ya tani za samaki kila mwaka zinazoingiza dola milioni 600 kwa mwaka, lakini athari zake kwa watu ni kubwa. Hivyo WMO ikaanzisha mradi wa Highway kushughulikia changamoto hii, mradi ambao unajumuisha wadau wa kimataifa, kitaifa na kikanda, zikiwemo ofisi za utabiri wa hali ya hewa za Kenya, Rwanda, Tanzania, Uganda, Uingereza na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Joseph Omeri ni mvuvi jijini Jinja nchini Uganda.
Shida yenye tuko nayo kama wavuvi, tunapata upepo, fogs, tunapata mawingu, tunapata hii inaitwa soke, inatuharibia, inatuangukia bila mpango, inatuharibia kazi yetu, hata hatuwezi kufanya kazi mzuri, tunashindwa.
Naye Samuel Osewe, mwenyekiti wa fukwe ya Kiumba, Kisumu, Kenya, anasema
I think we can use a system where
Nadhani tunaweza kutumia mfumo ambao mafunzo yanatolewa kwa jamii na mabaraza ya vijiji yanaitwa na wataalamu wa utabiri wa hali ya hewa wakatoa taarifa kwa umma kuhusu hali ya hewa itakuwaje.
training are brought to the community and pass information on how the weather can be to the public, because we are only depending to the weather when we are going to the lake.
Kwani tunakwenda ziwani, tunategemea tu hali ya hewa.
kupitia mradi wa Highway mafunzo yatatolewa kuimarisha utoaji tahadhari mapema kuhusu hali ya hewa kupitia redio na simu za rununu. Lengo kuu la mradi ni kujenga mnepo na kuepusha vifo.
Na kama nilivyokuahidi, sasa tunaelekea mashinani na leo tuko nchini Tanzania. Baadhi ya vijana wamezungumza na shirika la kuhudumia watoto la UNICEF wakielezea changamoto zao mbalimbali zinazowakabili katika maisha.
Ukimwi, kukosa elimu mtaani humu, huwa wengi, vijana wengi huwa ni tatizo kubwa katika makazi tunayoishi humu nyumbani.
Changamoto wanazokabiliana nazo vijana kama mimi wa Tanzania, kwa mfano katika labda kaya hizi maskini tunazoishi, anaweza akaachana na shule akaenda akajiunga katika makundi mabovu na vitu mbalimbali, kwa mfano labda vibaka, wakambaka, wakamsababishia mimba na magonjwa. Baada ya hapo anashindwa kuendelea kutimiza ndoto zake katika maisha yake.
Shukrani sana kijana Swege na Loveness kwa maoni hayo kutoka Tanzania ambayo yananifanya nami kutamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine za UN na kukumbusha kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Utapata taarifa mbalimbali na pia unaweza kujifunza Kiswahili. Na usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Jina langu ni Flora Nducha na mpiga picha yangu leo ni Grace Kaneiya. Nasema asante sana kwa niaba ya wote, kwa heri kutoka NewYork.